Wale wanao wangekuwa wanaangalia show kama hii, wakina Kojo wale Dizo. Unamkumbuka Kojo na Dizo wanao?
Yes, nawakumbuka. Ni watu ambao
Wako wapi hao jamaa? Hivi story yao ni vipi hao jamaa?
Ndoto wa kwanza kunifanya production kwa maana kwamba ndo producers wangu wa kwanza kabisa.
Kojo na Dizo ndio alikuwa maproducer wako wa kwanza.
Yes, naingia studio kwa mara ya kwanza, naingia kwa Kojo na Bizo, na pia ndo ambao wamenipa mimi jina la Marioo pia.
Yeah. Aha.
So nafikiri wana enjoy kuniona nafanya vizuri kwenye muziki.
Yeah.
Mimi pia na enjoy kuwaona wanaendelea kufanya kazi zao vizuri.
Yeah.
Nawapenda sana, yes.
Sasa hao washikaji, we msaada wao kwako ni upi sasa hivi kwao? Au kukutana nao kidogo imekuwa ni muda mrefu hujaonana nao?
Vitu vingi. Unajua sasa hivi kipindi cha corona kiukweli sijaonana na watu wengi sana.
Yeah.
Lakini baada ya corona kuisha, maisha yataendelea kama kawaida.
Aha.
So ni watu muhimu, nitakutana nao na tutaishi vizuri kama ambavyo tulikuwa tunaishi zamani.
Yeah.
Yeah.
Safi. Una ngoma na Vanessa Mdee, si ndio?
Yes.
Hii ngoma ulikuwa unaiwazaga kitambo sana, alafu ulikuwa unatamani kufanya kitu kama hiko, si ndio?
Yes. Yeah.
Hebu naomba maneno machache kidogo kuhusiana na hilo.
Nashukuru tuliweza kukaa pamoja tukafanya kazi ya pamoja.
Yeah.
Na ilikuwa ndoto yangu pia kufanya naye ngoma kwa sababu ni msanii ambaye nampenda kiukweli. Kwa hiyo kufanikisha kuifanya tu kurekodi kuingiza sauti yake ni ushindi tayari. So tunasubiri tupate muda pia tufanye video then tuwaletee watu muziki mzuri.
Yeah. Kweli.
Yes.
Hivi kwani Marioo kutakuwa kuna tatizo media isipopiga nyimbo zako wewe?
Yeah, tatizo lipo kwa sababu tunategemeana na media.
Yeah.
Mimi napeleka content, wao wanaisupport, kwa sababu bila media sijui ningekuwa nani au ningekuwa wapi. Na naamini sana kwenye media.
Yeah.
So naomba media zote ziendelee kusupport muziki wa Marioo kama ambavyo ETV, EFM ina support na media nyingine pia support hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Mimi nawapenda na nawashukuru sana kwa support yao.
Wewe ulishai kuhisi kuna media yoyote ambayo haipigi nyimbo zako?
Hapana.
Yeah.
Hapana. Sidhani kama nimefikia huko. Nafikiri tuko poa, tuna media zote zina support muziki.
Aha.
Nashukuru.
Hivi kuna ulishawahi kukaa siku moja labda uko nyumbani ukawaza kwamba kuna siku itafikia au kipindi fulani kitafikia watu watachoka mziki wako na staili ambayo wewe unaimba? Hayo mawazo yalishai kuja kwenye kichwa chako?
Yeah, inawezekana ikawa ni mawazo ambayo kila siku yanakuja, kila nikiamka nawaza hivyo kwa sababu ipo mifano hai. Kuna watu ambao walikuwa wanapendwa sana zamani na bado hawajafariki, hawajafa, lakini sasa hivi hawapendwi, nyimbo zao hazisikilizwi.
Yeah. Yeah.
Kwa kulitambua hilo, ndo maana nakuwa naishi vizuri na watu ambao nimetoka nao mbali, ambao nakutana nao sasa hivi na ndugu zangu wote ambao wananizunguka. So nashukuru sana kwa hilo pia.
Okay. Sema wale Sound City walifanya maajabu sana kwako kipindi kile, wakakupa na safari kidogo, kabidi uende.
Yes. Kweli. Yes.
Ulikutana na akina nani kule? Kuna wa Nigeria ambao umefanya nao shughuli pia, eh?
Nimekutana na watu wengi, nashukuru. Ni safari ambayo kiukweli imenifunza. Nilipofika kule kulikuwa kuna vitu viwili. Nilikata tamaa, lakini pia nilipata hasira zaidi ya kufanya kazi.
Yeah.
Nilikata tamaa kwa sababu nilikutana na watu wengi wanafanya vitu vingi vikubwa. Nikauliza mimi nitaweza kufanya hivi kweli? Lakini pia nilipata hasira nilipokuwa naona vijana wenzangu wanachukua zile ndoo na nini, wana bang kwenye mji wao, wao ndo wao, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo nirudi na hasira nyingine kubwa na nimefanikiwa pia kufanya kazi nao watu wawili watatu kutoka kule. So tukiwa tayari tutawaletea hizo collab.
Okay.
Yes.
Big time. Sema last time mimi nafanya interview na MimiMars, si ndio? Aliniambia kwamba yeye hawezi kudate na mtu ambaye anafanya naye kazi moja. Yaani kile ambacho mshikaji anakifanya kama anafanya mziki na yeye anafanya mziki hawezi kudate. Hilo swali akiulizwa na date na nani, mara nyingi alikuwa anajibu hivyo. Kajichanganya kwako. Maana hata jana naambiwa mzee wangu ulikuwepo huko sijui. Tuongee kuhusiana na MimiMars Chief. Mbona kama unakuwa unataka unielewi hivi?
MimiMars ni rafiki yangu wa karibu sana kiukweli.
Yeah.
Amefanikiwa kuwa rafiki yangu wa karibu sana kwa sababu ya kazi ambazo tumeshiriki kwa pamoja kuzifanya na ukaribu wetu pia.
Yeah.
Yes, unajua mimi nilishai kuuliza swali nikaulizwa kwamba mwanamke gani anakuvutia kwenye industry? Nikamtaja Mimi Mars, yes.
Ukamtajaga. Ah, sana kuvutia.
So yes. Na bahati nzuri nimepata nafasi ya kukutana naye, nimekutana naye. Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Sikuwa na lengo labda awe mpenzi wangu, si niwe naye karibu hivyo, lakini amekuja kuwa mshikaji wangu ambaye ananishauri vitu vingi.
Unamwandikia sana ngoma pia.
Namwandikia pia ngoma, nishamwandikia nyimbo mbili, so mwanangu.
Ah, sema kwa Mimi Mars itakuwa umestaki kidogo pale kwa sababu huko kwingine kama ulipita pita ukaweza kuondoka ni kitu kizuri pia. Officialini yule tulishapitaga kule tukaondoka.
Hapana.
Watu wakaja wengine wakakwambia Wolper, hizo stories zinakuchanganya Marioo, unaona kama uelewi hivi. Sema kule kwa Wolper ulikaaga ukaishi kidogo ukaondoka, ukaja kwa Officialini ukaishi kidogo ukaondoka.
Sielewi, sielewi. Hapana. Hapana.
Sema kwa Mimi Mars ukaamua utulie pale kimya kimya. Unajua Mimi Mars naye hapendi kuwa open. Yeye anamwaga kuwa mpole. Wolper mlianzaje wapi haya mambo?
Kwa bahati nzuri au mbaya bado sijafanikiwa kuruka na msichana yote ambaye nafanya naye kazi moja au na yeye ni superstar.
Ah. Wewe hujafanikiwa?
Yes.
Ah, Marioo.
Bado kama itakuwa tayari
Ah.
utajua tu, si unajua utamu unavyokuaga.
Sasa hizi story ambazo wanangu mtaani wanaongea, ina maana wanaongea vitu ambavyo havieleweki, eh? Kwa sababu kuna muda unajua unasikia kitu mpaka unahisi ni ukweli. Hasa kwa nini sisi tukusingizie Wolper Marioo, tusiongee mwanamke mwingine?
Waswahili wanasema lisemwalo limo, si ndio? Lakini nafikiri sometimes kuna kuwaga tuna story ambazo pia hazipo. Yeah. Kiukweli sijawahi kudate na msichana yoyote, mdada yoyote ambaye yuko kwenye industry.
Yeah.
Yes, na mchumba wangu hivyo. Kwa sababu siwezi kusema nipo tu, lakini sijawahi kudate na mdada yoyote kwenye Bongo Movie au Bongo Flava. Yeah.
Mzee wangu umejaribu kunichomoka kwa staili yoyote hapo. Ni kitu kizuri pia. Umeingia kwenye listi ya wasanii wa kuangalia ile danger ile, si ndio?
Yes. Aha.
Akina Rema wapo kule, akina nani, na yeye pia upo kule.
Yes.
Hivi baada ya kuingia kwenye vipengele kama vile kuna simu zimeita, eh?
Si mingi za kutosha kwa sababu
Staki za hapa lakini.
yes, nakuelewa. Kuna michongo mingi ilikuwa imekuja, kuna watu wengi tutakao shirikiana nao kwenye kazi. Lakini hata mimi pia nina misimamo yangu, sio tu kwa sababu wewe sio msanii ambaye uko Bongo basi ndo ukitaka kufanya kazi mimi nifanye.
Yeah.
Kwa hivyo zipo kazi ambazo zishashiriki kufanya na watu, tutawaletea watu wataenjoy muziki mzuri.
Yeah.
So niwaahidi tu kwamba na vitu vingi, wakae karibu na mimi, nawapenda sana.
Hebu nitajie vitu vitatu ambavyo wewe huvipendi ukiwa kwenye stage una perform.
Mimi napenda vibe tu. Napenda vibe. Kama nikiwa na dancers wangu wote waende sawa, na wana wasipenda sawa sipendi.
Yeah. Yeah. Kweli.
Kama hamna vibe pia sipendi. Na hivyo tu.
Sawa, big time.
Yes.
Marioo unamcheki right now kwenye Homa, lakini at the same time pia kwenye YouTube channel yako. Bango ni kubwa, taa zimewaka, shughuli bado inaendelea. Asante kwa kuacha comment yako kwenye Instagram pamoja na YouTube. Marioo ananiambia kila kitu ambacho kinafanyika kwenye stage yeye huwaga anakienjoy, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinayumba kwake. Jonijooo, that's my name. TVE, bango ni kubwa. Marioo, your time is now. Macho kwenye stage.